Tumsifu Yesu Kristo. Watazamaji wa Catholic Moshi Online TV, mimi ni Padre Salvator Machowera na nafurahi kupata nafasi ya kuzungumza nanyi Catholic Moshi Online TV nikiwaonesha watazamaji wangu juu ya kitabu nilichoandika kinachoitwa Tutembee na Yesu ili atupe wokovu. Kitabu hiki kinaonesha kwamba hapa duniani leo hii watu wanaguswa na sauti mbalimbali ambazo si nzuri sana, na tena ni kama vile mdudu fulani ameingia katika fikra za watu, na sasa wanaishi bila raha. Watu wanaishi bila amani na bila utulivu uliokuwepo zamani. Nimeandika kukupatia msomaji wa leo mambo msingi na tunu zetu ambazo watu wa mwendo kazi wamezipoteza. Kitabu kina sura 25 ambazo nalilia kila mmoja kwa kukisoma aweze kupata hayo mambo niliyokusanya kwa zaidi ya miaka 50 ya kufunze kukaa ukimya, utulie, ili uweze kubuni mambo ya kukufaa zaidi kuliko unavyofanya sasa. Ukisoma sura ya kwanza mpaka sura ya 7 utaona jinsi unavyotakiwa utulie mbele ya Mungu, na kwa kutulia yeye atapata nafasi ya kukuzungumzia. Utaandamana na Yesu wa Ekaristi, utaandamana vile vile na neno la Mungu kwa kusoma sura ya 8 na kuendelea. Kisha utakapofika kwenye sura ya 12, pale utagundua watu zaidi ya 20 ambao wanatukuka kutokana na uwezo wao wa kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Na hawa watu ni kama vile wameitikisa dunia, na kwa kufanya vile wanasifika ni watu maarufu na baadhi yao ni watakatifu. Na nimeandika hayo kukusaidia wewe msomaji ili uzidi kufanana nao, na kwa kuchota busara kutoka kwao uweze kutembea na Yesu na hasa kufanana na Yesu na hatimaye kuwa mtakatifu. Katika sehemu ya pili utaangalia juu ya keki isiyooza. Na hiyo keki isiyooza, mimi nakualika usome uone keki isiyooza ina maana gani katika maisha yako. Na kuahidi kwamba kwa kusoma hiyo keki isiyooza utapata mambo ya kukusaidia katika maisha na utafaulu vizuri sana. Isitoshe, karibu na mwisho wa kitabu kutakuwepo na ndoa takatifu za Kikatoliki kwenye ile sura ya 18, na hapo utaona juu ya mahusiano sahihi ya ndoa. Halafu kwenye sura ya 19 utaona juu ya jumuiya ndogondogo za Kikristo zilizo imara. Halafu kwenye sura ya 21 utaona juu ya mporomoko wa maadili. Ningependa sana kama ukipata nafasi uzingatie ushauri unaoupata kwenye ukurasa wa 166. Ukurasa huo ni kutoka Mithali sura ya 23 aya ya 19 hadi 23. Kisha kuna maelezo kuhusu hija na maisha yanavyodai utaratibu wa pekee na mbinu za kuboresha maisha na kukuza utu bora, ili uweze kuwa mtu wa tafakari, mtu wa shukrani, mtu wa kuwajali wengine, mtu mfurahivu, mtu mwema na kadhalika. Tafadhali jitahidi sana kujipatia nakala ya kitabu hiki ili kikusaidie katika kuboresha maisha yako na kuwa na mafanikio. Asante sana kwa kunisikiliza.